Mtazamaji wa Wasafi Media, niko katika kijiji cha Chipu kilichopo katika kata ya Kasense, halmashauri ya manispaa ya Sumbawanga mkoani Rukwa, ambako kunaripotiwa kufariki kwa ndugu David Pascal Saidi anayekadiriwa kuwa na umri kati ya miaka 45, ambaye usiku wa jana alitumbukia katika mto huu na kupoteza maisha yake. Undani wa stori hii na kusogezea kutoka maeneo haya ambako tutazungumza na viongozi wa serikali za mitaa pamoja ndugu jamaa na marafiki, lakini tutazungumza na diwani kutueleza ni mpango gani mkakati walionao kuhakikisha wanatengeneza kivuko cha kudumu katika eneo hili ili kuendelea kunusuru uhai wa watu wengine. Kutoka mkoani Rukwa, mimi ni Ramadhani Risasi na hizi ni ripoti za Wasafi Media.
Mimi kwa jina naitwa Leos Pascal Saidi. Mimi ni mdogo wake na marehemu. Tumepokea taarifa za kupotelewa na ndugu yetu katika ajali ya maji. Tulitaarifu serikali kuja kutusaidia, na serikali imefika, na baada ya serikali kufika imefanya uchunguzi, ikagunduliwa kwamba tukio lililotokea ni ajali ya maji. Polisi ilipofuatilia iliwakabidhi wanandugu mwili wa ndugu, na taratibu zinazoendelea zinafanyika ni kwa ajili ya mazishi ya ndugu yetu. Sasa hivi tunasubiria waandae nyumba ya marehemu ili kuweza kukamilisha taratibu za mazishi. Marehemu kaka yangu ameacha mke mmoja, watoto wako 7. Nilikuwa naomba serikali iweze kutusaidia kutengeneza mahusiano kati ya kijiji labda cha Mbuluma ili kuweza kuweka mazingira kuwa salama.
Kwa majina naitwa Rose Amos Msakwa, ni mkazi wa Chipu. Kwa kweli tukio hili limetusikitisha sana. Ndugu yetu aliyekufa alikuwa ni mtu ambaye hana ugomvi na mtu, ni mtu mzuri, ni jirani mwema, hana jambo lolote baya katika kijiji chetu. Lakini kufika jana anapovuka kwenda mashambani, bahati mbaya ajali ya maji kamkuta. Lakini tatizo kubwa tunagundua kwamba hakuna barabara ya kuvuka kwenda kutoka kijiji cha Chipu kwenda Mbuluma. Kwa hiyo hiyo ndio changamoto kubwa ambayo inatusumbua wananchi wa Chipu. Naomba serikali tusaidie katika hilo ili tupate msaada zaidi kuhusu hiyo barabara. Maji yamekuwa yakijaa wakati mwingi, hata wanafunzi wanaweza wasivuke mpaka maji yatakapopungua. Kwa hiyo hiyo imekuwa ni changamoto hata watoto kusoma shule.
Mimi kwa jina naitwa Paulo Credo Sangu, mkazi wa kijiji cha Chipu. Kwa kweli huu msiba tumeupokea kwa masikitiko sana, na masikitiko yetu maana tumeanza kutangia sisi, mimi nikuwe tumeanza kupiga kelele kwamba ikiwezekana uongozi wetu wafanye kati ya kijiji cha Mbuluma na kijiji cha Chipu, wafanye utaratibu, uongozi wawasiliane, waende kwa mwenyekiti wa kijiji, aende kwa diwani, na diwani atafute watu ambao wanaweza wakafanya wakatupigia kampani wapige barabara. Wakipiga barabara kati ya kutoka Mbuluma kuja kijiji cha Chipu, maana yake pale kwenye kivuko naona hawatakiacha hivi hivi, watachukua jitihada zao, watafanya jitihada zao, watafanya kila njia pale patatengenezwa kivuko, kitakuwa kizuri na hakitaleta maafa yoyote pale. Kwa hiyo tunaomba kama kuna uwezekano, uongozi kama hupo, ila naamini upo, wafanye mawasiliano pale, watengeneze kivuko kizuri, maana sisi tukianza kutengeneza tu sisi kwa mikono ya binadamu hatutaweza, na watu wataendelea kuangamia pale kwa mikono ya binadamu tukipiga barabara. Ila wakitumia tu serikali ikiingia pale, ikiingiza mkono pale, naamini mambo yatakaa vizuri sana.
Na pale tutapata daraja, itakuwa vizuri sana.
Mimi naitwa Siliakus Pascal Pangani, diwani wa kata ya Kasense. Ndugu mtangazaji, jambo hili limetokea kama ghafla, ijapo kwa eneo la tukio takribani kama si viongozi na hasa kama mimi diwani, kuhusiana na sehemu ya tukio kama ule mto kujaa maji mpaka kusababisha maafa, sio mara yangu ya kwanza kuzungumzia changamoto ile, kwamba pale tiba yake ni nini. Tiba ya msingi ambayo nimeipeleka mpaka kwenye mabaraza madiwani mpaka kwenye sehemu zetu za uwakilishi ni kuomba barabara kutoka Chipu kwenda kijiji cha jirani Mburuma, ambacho ndio kinapita, barabara inapita hapo hapo kwenye mto huo wa Chipu ambao ndio kumetokea madhara hayo. Nimeshalipeleka na ni barabara mpya ambazo tumeziombea katika manispaa Sumbawanga, nayo ni barabara ambayo tumeiombea kutoka Fiengeleja Chipu mpaka Mburuma. Nimeshapeleka maombi hayo, na mwezi wa 6 alikuja engineer akafika eneo lile, nikampeleka pale akaliangalia, na nadhani na imani kwa serikali hii wameshalichukua. Kwa hiyo tunasubiri bajeti upande wa TARURA, Wizara ya Ujenzi, Miundombinu na Uchukuzi, kwa upande wa wenzetu wa TARURA wameshalichukua. Na then juzi tu nimepeleka taarifa zangu kuomba kivuko.
Kwa majina naitwa Victor Stanislaus Pangani, mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Chipu. Kweli kutokana na changamoto niliyoipata siku ya leo ya tarehe 9 mwezi Februari 2025, mimi cha kwanza nilikuwa safari. Baada ya kutoka hapa kwenda safari, nimepigiwa simu na wananchi raia wema wakiniuliza kwamba mwenyekiti, je, una taarifa gani hapo kijijini kwako? Nikamwambia mimi sina taarifa yoyote. Akaniambia katika kijiji chako tumepatwa na msiba au marehemu mmoja ajulikanaye kwa jina la David Pascal Saidi amefia maji katika mto Chipu. Kikweli nilisikitika na nilijitahidi kutoa taarifa kwa viongozi mbalimbali, hususan sana askari kata wetu. Nilimpa taarifa. Baada ya kumpa taarifa, na yeye alitoa taarifa katika jeshi la zimamoto na katika jeshi la polisi Sumbawanga mkoa wa Rukwa. Kweli mimi nimefarijika baada ya kuona kwamba jeshi lililolipanga limepangika kweli kweli. Zamani nilivyokuwa naona kiongozi anapopatwa na tatizo ilikuwa ni ngumu zaidi kuweza kutoa ushirikiano, lakini sasa mimi kwangu nimeona ushirikiano niliouona kwa kweli, nitoe shukrani zangu za dhati kwa niaba ya wananchi. Jeshi limenifurahisha na limenitia faraja na hatukuwa na shida yoyote. Mara tu baada ya zimamoto kufika na jeshi la polisi kufika, tulishirikiana. Wito wangu kwa wananchi kuwaelekeza kwamba mara tu baada ya mvua kunyesha wasiwe wanavuka mto wakati mvua imenyesha kubwa. Wasubiri mvua ikate, ikiwezekana warudi kule walikokuwa wakajipumzishe kwanza, mara tu mpaka pale mvua au maji kupungua ndani ya ule mto.